Breaking news.
Asante sana mpenzi mtazamaji, mheshimiwa mkubwa, mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio haswa katika taifa letu la Kenya, ambapo sasa hivi Rais William Ruto ameweza kutumiwa ujumbe mzito, na hii ni habari mbaya katika ikulu yake ambayo imeweza kutetemesha baada ya kutumiwa ujumbe huu. Katika kanda hii nitakueleza ujumbe huu ni upi, nani ameutuma na unasema nini. Sasa kumewaka. Kulingana na gazeti la Kenyans.co.ke limeweza kuchapisha habari hii. High Court faults EACC Oval Natembeya arrest awards 2.5 million damages. Sasa serikali ya Rais William Ruto imeweza kuamrishwa na mahakama kuu kumlipa fidia gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya milioni 2.5. Sasa serikali ya Rais William Ruto lazima liwe liwalo liwana liwe. Hii ni habari mbaya, ni ujumbe mbaya kwa serikali yake, kwa sababu mahakama imemugeukia na kusema lazima serikali yake imlipe fidia gavana George Natembeya. Ikumbukwe ya kwamba tarehe 19 mwezi wa 5 mwaka jana wa 2025, gavana akiwa makazi yake kule Kitale aliweza kutiwa mbaroni kwa madai ya ufisadi. Ikumbukwe ya kwamba serikali ya George Natembeya ya kaunti ilikuwa imetenga hela ili kufanya maendeleo katika kaunti ya Trans Nzoia, miradi ambayo ingechukua hela bilioni 1.4 kukarabati uwanja wa Kenyatta, kukarabati ofisi ama kujenga afisi mpya za kaunti na kukarabati hospitali ya Tom Mboya. Jambo hili ndio liliweza kufanya tume ya maadili na kupambana na ufisadi humu nchini EACC kushirikiana na ODPP, ukipenda ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma, kumutia mbaroni kwa madai ya wizi wa hela ama ufisadi. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe na kupembeleza tu kaweze kusubscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilisha na kuandika subscribe. Kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zozote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Mara utakuwa unapokea notification kufahamisha kwa Omokenya TV imeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sasa wakamtia mbaroni kwamba amehusika kwa ufisadi. Kesi hii imekuwa ikiendelea, lakini mahakama ya Milimani, hii ni mahakama kuu ukipenda High Court, kupitia jaji ambaye anaitwa Bahati Mwamuye, ameweza kutoa amri kwa serikali ya Rais William Ruto kumlipa fidia gavana huyu shilingi milioni 2.5 kwa kile ambacho aliweza kukiri mwenyewe kwa kusema ya kwamba kutiwa mbaroni kwa gavana George Natembeya wakati huo ni kinyume na sheria. Kivipi? Natembeya hakuruhusiwa kumfikia ama kuwa na mazungumzo na wakili wake, ila tu tume hii ya EACC ikishirikiana na ODPP waliweza kuamua na kumtia mbaroni. Namba 2 akasema ya kwamba ni kinyume na sheria kuchukua statement za M-Pesa za Gavana George Natembeya, kisha baadaye akaamua na kusema ya kwamba kesi hii haina msingi wowote, ila tu sasa Gavana George Natembeya ameshinda. Unajua, wakati serikali inataka kupambana na mtu fulani ambaye ni mwanasiasa, kuna vile huenda utafuatiliwa kwa njia moja au nyingine. George Natembeya ni gavana, ni kiongozi ambaye yuko katika mrengo wa upinzani, haungi mkono serikali ya Rais William Ruto. Sasa ikabidi afuatiliwe ni vipi hizi hela zinatumika. Wakachukua statements za M-Pesa vile tunataarifiwa, kisha baadaye akakamatwa pasiporuhusiwa kuwa na mazungumzo na wakili wake. Sasa mahakama kupitia Jaji Bahati Mwamuye ni ushindi mkubwa kwa gavana, kwa sababu haya yote hayana msingi, hamna ushahidi wa kutosha. Kwa muda mrefu sasa, Gavana George Natembeya amekuwa akitembea na Rigathi Gachagua aliyekuwa serikalini lakini akaondolewa katika serikali ya Rais William Ruto. Anatembea na Dr. Fred Matiang'i, mrengo upinzani tuseme, jambo ambalo ni kupinga serikali iliyopo mamlakani kwa sasa hivi ya Rais William Ruto. Sasa angefikishwa mwisho, angefikishwa kwa kona, lakini ni bahati nzuri kwake kwa sababu analipwa fidia kwa kukamatwa pasipokuwa na ushahidi, pasipokuwa na makosa, pasipokuwa na malalamishi yoyote. Sasa yeye ndiye amefaidika kufuatia kesi hii, kwa sababu mahakama imeweza kutoa amri kwa serikali ya Rais William Ruto kutoa hela milioni 2.5 kwa Gavana George Natembeya kwa kumpotezea wakati na kesi ambayo haina msingi wowote haswa katika uongozi. Sasa penye imefika, hii ni ishara tosha kwamba yeyote ambaye anatiwa mbaroni sharti kuwe na ushahidi kwa jambo lolote lile ambalo unalifuatilia, kwa sababu hii ni aibu kubwa, kwa sababu serikali inaenda kutumia hela za mlipa kodi kumulipa huyu Gavana George Natembeya. George Natembeya amekuwa akitembea na viongozi katika mrengo wa upinzani huku wakisema liwe liwalo liwalo na liwe, katika uchaguzi ujao mwaka 2027 lazima watamuondoa Ikulu Rais William Ruto kupitia sheria ama kisheria kwa kupiga kura, kwa sababu wanasema imefika wakati mrengo wa upinzani unastahili kuongoza, jambo ambalo tunatarajia ama tunasubiria kuona kama litatimia. What do you think? Je, unaunga mkono uamuzi wa mahakama kwa kusema ya kwamba gavana hana kesi ya kujibu ila tu alipwe fidia? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa na kukueleza vile hali ilivyo sasa hivi kwa uongozi. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. But I have only one request. If you are watching but you have not subscribed to our YouTube channel, please consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any video clip, you will be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always with our WhatsApp groups and on Facebook. That is the only way we can continue building this a channel of ours, Omokenya TV. Be blessed, ladies and gentlemen. Let's meet in the next video. Bye-bye.
Thank you for watching. Adios.